Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, kaka na kiongozi wetu vile vile kwa kofia nyingine wa vijana Kaskazini Unguja. Niseme nimeemewa kukuona na uliponiona umesema umejawa na mshangao. Niseme tu kongamano hili niliwaeleza tangu mbio hizi zianze mwezi Aprili pale Pwani mlipokabidhiwa na makamu wa rais, leo ndo nimeshiriki kikamilifu saiti na saiti nimeangukia Handeni DC. Lakini ndugu kiongozi, nikutoe shaka, tangu umeingia Handeni siku ya juzi ukaenda Kilindi, leo umerudi Handeni. Niseme tu viongozi wa serikali na chama wana mashirikiano mazuri na watu ni wale wale. Tukigeuka huku tunamuona Kubecha, tukigeuka huku tunamuona Mariam, tukienda kule tunamuona Zelote na wengine wengi wengi wengi, watu ni wale wale. Tunu yetu ya taifa oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, kaka yetu Ismaili Ussi, kipekee jiji la Tanga kama ambavyo unafahamu lina halmashauri 11. Katika zile halmashauri 195 yawezekana ni Tanga na Mwanza pekee ndio zina halmashauri nyingi kuzidi maeneo mengine. Lakini nikupongeze sana kwa moyo wa kizalendo wewe na vijana wenzako ambao ni wakimbiza mwenge kitaifa mwaka huu, mmeweza kwenda kuimulika kwa jicho la tatu miradi ambayo inashushiwa fedha kutoka katika serikali yetu inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu, mama yetu na kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaona namna gani imeendelea kuwa imara katika maeneo yote mliyopita, na tunaamini Handeni zote DC na TC wamefanya vizuri katika miradi ambayo mmeweka mawe ya msingi, mmezindua miradi na maelekezo yote mliyotoa. Hawa viongozi tunaamini wasikivu, wataendelea kuchanja mbuga mtakapotoka katika maeneo haya ya Handeni. Lakini kipekee nilipokea mwaliko kwa mikono miwili wa kuja Handeni kuzungumza na vijana. Nimewapa salamu za mwenyekiti wetu wa vijana taifa kwa kuwaambia kwamba vijana wa Handeni, mnao vijana wenzenu, sisi ndio tutakuliza mbele, ambao muda wowote tunao tayari wa kuja kuteta nanyi. Na mimi nipongeze kwa makongamano yote ambayo yamefanyika katika kata zote 33. Nimesema Handeni mmeupiga mwingi kweli kweli. Wamefanya katika ngazi ya kata, wamefanya katika ngazi ya tarafa, na leo nimeungana nao katika siku hii ya tarehe 8 katika kuelekea kufunga kongamano hili adhimu. Lakini kutoe shaka kaka yangu Ussi kwamba ukitizama nyuso zilizopo hapa, 96% ni vijana wa Kitanzania wanaopatikana hapa Handeni, na zile mada zilizowasilishwa na wakufunzi wetu nimeziona kwamba zimesheheni, zimeshiba, kwa sababu kiongozi wetu kutoka Open University of Tanzania ameshusha madini hapa, kiongozi wetu kutoka PCCB ametoa madini ya kutosha kwa vijana hapa, wataalamu wetu wa afya wameeleza namna gani vijana tunatakiwa tuwe na afya na hususan katika afya ya uzazi, kwa sababu sisi ndio tegemeo la taifa letu. Nikutoe shaka, kongamano hili linaenda kuleta tija kwa vijana wote wa Kitanzania kwa athari ambayo wamepatiwa hapa. Rai niliyowapatia siku ya leo ni kwamba kuwe na mwendelezo wa makongamano haya. Kwa kufanya hivyo, rika hili ndio viongozi wa leo, sio kesho peke yake, ni leo, kesho na wapi, kesho kutwa. Lakini niwasisitiza sana, tukilinganisha kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru wa mwanzo ulikuwa unaakisi maendeleo, lakini kauli mbiu ya Mwenge wa mwaka jana ulionyesha kwamba tuonyeshe uadilifu kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Na Handeni walifanya vizuri, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mwaka huu 2025 tumehimizwa hususan vijana na wananchi wote tushiriki kwa kujitokeza kikamilifu uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na nini? Tunaona viongozi wetu wa serikali namna wanavyotupenda, walitusii uadilifu, leo hii tunaambiwa amani na utulivu.